Uhali gani mtazamaji wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga fan pamoja na kufunga regulator. Yes, nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kutoka kwa wanafunzi wangu ambao walikuwa wanahitaji sana niwaletee darasa hili la jinsi ya kufunga feni pamoja na regulator. Mwenyezi Mungu leo ametujalia uzima, tuko pamoja hapa kujifunza darasa hili la leo. Kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini niweze kukuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu kabisa. Yes, karibu sana wewe unayependa kuwa fundi mzuri, nitafute, nipigie simu muda wote, saa yoyote. Okay, twende kabisa moja kwa moja katika darasa letu. Hapa kwenye hii picha unaiona kuna two gang switch kama unavyoiona vizuri hapo, hiyo ni two gang switch ambayo hii ipo kwa ajili ya kuwasha taa. Yaani manake hii ni fremu, ndani kuna taa moja na nje kuna taa moja, ndio maana ikafungwa hapo two gang switch. Lakini leo hii mimi nimekuja kufunga feni na huyu mtu aliyepiga wiring hakuweka waya ya feni. Kwa hiyo nimeingiza waya yangu hii nyekundu naiona kulia hapa, ambayo haikuungwa katika hiyo switch. Nimeiunga hapo hiyo waya, nimeingiza hiyo waya, imeenda moja kwa moja katika feni, sehemu ambayo nitafunga feni. Tumeelewana sijui? Manake hii itakuwa ni switch wire, sawa? Alafu hii hapa unayoiona nyekundu ambayo ipo kwenye switch hii hapa, hii ni main power ambayo ndio imeleta umeme na hizi zingine zote ni switch wire. Twenze tu. Okay, hii ni feni yetu. Katika feni kuna vitu vichache, sio vingi sana na wala sio vichache sana, unatakiwa uweze kujua, sawa. Haya yanaitwa mapanga boy. Kuna feni aina nyingi sana. Kuna feni zina mapanga manne, mengine yako matatu, sawa. Lakini ya leo ni matatu tu, lakini hata ukikuta ya mapanga manne manake sio kwamba eti connection zitakuwa tofauti, connection ni zile zile. Hiki ni kibomba ambacho kitashikilia feni juu na chini, tutaenda kuitambua. Hizi screw ambazo unafungua ni screw ambayo zitakuja kukaa panga boy, sawa. Unapofungua screw hizi kama ninavyofungua mimi hapa, hakikisha unapokuja kufunga panga boy zako una tight vizuri sana, ili mradi zisije kucheza cheza na ukamtisha mteja wako. Yes. Okay. Nikukumbushe tu kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Instagram Darasa la Umeme. Pia kama bado haujajiunga na darasa langu, ni cheki katika namba zangu hizo hapo. Okay, hii inaitwa capacitor. Capacitor kazi yake nitakuja kuwaleteni darasa kwa ajili ya capacitor tu, sawa? Lakini bila capacitor feni haiwezi kuwaka. Na nikupe tu faida moja ya capacitor katika feni. Capacitor katika feni, endapo capacitor itakuwa imechoka, yani itakuwa imeanza kufa, feni inapoteza spidi ya kuzunguka. Kama ulishawahi kukutana na feni inazunguka polepole, sio kwamba feni imeharibika, kapasta imechoka. Manake una uwezo wa kuitoa kapasta hiyo ukaweka kapasta nyingine, alafu spidi ikawa kama mpya vile, kama feni mpya. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hiyo chukua hiki kitu ambacho nakupa leo. Ukiona feni inazunguka polepole, mshauri mwenye feni akanunue kapasta, wewe ukanunue kapasta, alafu badilisha hiyo kapasta, feni inakuwa mpya. Tumeelewana sijui? Hizi ni panga boy. Panga boy kuna side A na side B, yaani upande huo na upande huu, sawa. Upande huu umeuona, ukifunga feni yako upande huu ukiangalia chini, maana yake upepo hautatoka chini, upepo utaenda juu, sawa. Unaweza ukafunga feni utajikuta chini, mbona feni upepo haushuki? Lakini umegeuza mapanga. Mapanga ukiyageuza, maana yake upepo wote Unaenda juu kule. Kwa hiyo kuwa makini hapa, siku yote ambayo utaenda kufunga feni, angalia hizi nani zilivyokuwa. Yaani ukiona tu utajua. Yaani hata show pia haipendezi ukigeuza hii kwenda hivi chini. Angalia show nzuri iko vipi, geuza hivi. Kwa hiyo hasara ya kugeuza panga boy, upepo chini hautoki, upepo unapuliza juu. Mzungu bana. Okay? Kuwa makini na iko kitu ambacho nakwambia. Kuna watu wanafunga mpaka feni 7, alafu mwisho wa picha wanaondoka, alafu upepo chini hautoki. Umeshaona mtu anaweza tena, utakuta kuna fundi anamkolomia mpaka mteja. Mifeni mibovu hiyo. Mmenunua feni mbovu. Cheki, feni haitoi toa upepo. My God. My friend, jaribu kujua hiki kitu ambacho kidogo nakwambia, usigeuze mapanga boy. Ukigeuza haya mapanga upepo unapiga kwa juu, sawa? Okay, mimi ndo nazifunga hizi panga boy zangu kwa ustadi wa hali ya juu. Unatakiwa uzikaze vizuri, sawa? Unapomaliza kufunga hivi, tafuta screw yako driver au ni star kama hivi ambavyo mimi nafunga, uweke ukaze vizuri sana katika hizo screw zako, ili mradi mapanga yasije kucheza cheza. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Moja ya watu ambao nawakubali sana ni nyinyi ambao mmeonifuatilia kwa sababu mnaelewa sana. Mimi nashukuru sana, kuna baadhi ya watu sasa hivi wanafanya kazi kupitia mimi. Yaani mtu alikuwa amesomea labda uanasheria, lakini sasa hivi anapiga wiring mwenyewe kwa sababu yangu mimi. Ni kwa sababu tu pia mnaelewa, na najisikia vibaya sana kama amuelewi. Okay, mimi nimeshamaliza kufunga hizi screw zangu kama unavyoona hapa, sawa. Hapa nina waya. Hii waya ni 1.5, sawa. Chukua 1.5 wako ndio utumie katika feni. Ukitumia 2.5 haimaanishi kwamba feni haitawaka, lakini sio vizuri. Kwa mfano kama tunavyoambia usimpige mkeo, sawa, lakini watu wanapiga, lakini kumpiga mwanamke sio kitu kizuri. Kwa hiyo hata kutumia 2.5 ni sawa sawa tu na kumpiga mkeo. Umenielewa? Unakiuka tamaduni za wanaume. Wanaume huwa tupigage wanawake bwana. Au unasemaje mwanafunzi wangu? Okay. Hii ni 1.5. Nimeichuna hivi kwa sababu inatakiwa ipite katika bomba. Kwa hiyo ukichukua 2.5 manake haitapita vizuri, sawa? Alafu nikuambie tu hasara ya kutumia 2.5 sehemu ya kuweka 1.5. Manake hii itakuwa inapitisha umeme mwingi, sawa? Unajua waya inapokuwa kubwa na umeme unaongezeka, sawa? Waya inapokuwa ndogo na umeme unakuwa mdogo. Kwa hiyo sehemu ambayo inahitajika umeme mdogo ukitumia 2.5 manake umeme utapita mwingi. Kwa mfano kama taa zitaungua sana. Tumeelewana sijui? Okay. Nitawapeni darasa hili. Najua kuna watu mshaanza kutamani niwapeni darasa la athari za kutumia 2.5 na 1.5. Nitawaleteni jamani wanafunzi wangu. Nawapenda sana. Pitisha waya zangu hizi kama unavyoziona, na hiki ni kidude fulani ambacho kihuku. Hii inakuja kuveshwa huku, sawa? Huku inaingia hapo, alafu hiyo inakuja kufunga hapa. Umeshaona? Unafungua hii screw hii hapa, unapachika hapa. Mimi sitapachika hapa kwa sababu mimi hapa sitatumia huku. Nitawaelekezeni kitu gani ambacho natumia, sawa? Kwa hiyo bomba yangu nimeshapitisha waya hiyo hapo. Umeshaona? Na kitu pekee ambacho natakiwa ujue ni kwamba hivi vikofia ambavyo nimevishika mkononi vinatakiwa vianze kuingia. Yaani maneno yanaposomeka ndo yanatakiwa yasomeke. Kwa mfano kama hii, umeona? Haya maneno yamegeuza, umeona? Kwa hiyo ukishaweka hivi manake hayatasomeka vizuri. Sawa? Kwa maana hiyo utachukua mfuniko, angalia maneno yanaposomeka vizuri, alafu ndo uveshe, sawa? Kuna kascrew kadogo ambacho mimi nafungua hapa. Hii screw ndio inasababisha hii bomba yako ipite, na ikishapita unabana hiyo bomba. Kwa hiyo hiki kifuniko huwa hakichezi chezi. Tumeelewana? Okay. Kwa hiyo unatakiwa uingize waya hapo ili mradi bomba yako iweze kupita. Sawa mwanafunzi wangu? Naomba tu uwe makini katika darasa hili. Najisikia vibaya sana kwa mtu ambaye anamuelekeza alafu haelewi.
Mimi nafurahi sana mtu anaponiambia ameelewa. Hakuna mwalimu ambaye anapenda kumfundisha mwalimu ambaye haelewi. Okay, tayari nimeshaweka kifuniko changu hiki hapa, umeshaona? Alafu ule mfuniko wa pili utakuja kwa juu. Tumeelewa? Na maanake hiki cha kwanza kitafunika chini pale utakapofanyia connection, na hiki cha pili kitafunika juu pale ambako imetokezea huku. Sawa, ili mradi kile ki connector, kile kichuma ambacho niliwaonyesheni mwanzo kisiweze kuonekana. Tumeelewana sijui eh? Yes. Kwa hiyo ukiona haingii hivi, fungua hiyo screw kama ninavyofungua mimi hapa, kitapita hivyo, sawa? Itakuwa imekamilika kwa style hiyo hapo. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba kuanzia leo ukipata kazi ya kufunga feni mpaka hapa utashindwa. Umeshaelewa? Unachotakiwa tu uwe makini jinsi gani ya kuingiza waya katika hii bomba, sawa? Na kuweka vizuri kabisa mapanga boi na kuyatight yawe vizuri na kuhakikisha switch waya ipo katika switch yako pale ili feni iweze kuwaka vizuri. Tumeelewana? Nikwambie tu kama bado haujasubscribe, subscribe darasa hili la umeme, na kama bado haujajiunga na darasa langu ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini, ili uwe unapata vitu adimu kutoka kwangu kwa gharama nafuu kabisa. Okay? Tayari nimesha weka hapa. Nikuonyeshe sasa hapa vizuri wewe mwanafunzi wangu. Hapa waya zangu mimi nimeshaziweka vizuri hizi ambazo zimetoka huku juu live pamoja na neutral. Nataka ujiulize kwa nini sijaweka F. Eti F hapo haipo. Ushakujiuliza kwa nini sijaweka F? Nitakuelekezeni hapo baadaye. Au hii ni screw ambazo zinafungwa hapa chini. Umeziona? Unafunga hapa vizuri, alafu kuna kinani, kuna kiloki fulani hivi ni muhimu sana kukipachika baada ya kufunga hivi. Umeshaona? Hiko kiloki ni hiki hapa. Sawa? Ni kidogo tu unakiingiza hapo. Umeshaona? Ukiingiza hapo unakirudisha hivi unakibana, manake hata kama hizi nati zitakuwa zinajirudisha zinajifungua hazitaweza kutoka kwa sababu kuna rock. Sawa? Kwa hiyo unapofunga feni unatakiwa uwe makini sana kutosahau kukiweka hiki kiroki. Okay. Sawa? Roki ni muhimu sana. Tayari hapa nimeshaunga screw zangu nimezifunga vizuri. Hapa sasa nilikuwa nachuna hapa hii waya niweze kufanya connection. Kuwa makini na kwa sababu gani sijaweka earth katika hii connection ya hapa chini kuna live na neutral, sawa? Alafu kuna sehemu mbili za ile capacitor, sawa? Kuna live, neutral pamoja na waya za capacitor. Hakuna space ya kuweka feni, ya kuweka earth rod, nini ya kuweka earth, sawa? Umeona hapa hii ya juu ni neutral, sawa? Hii ambayo naanza kufunga mimi ndo waya hizi za juu. Huku hakuhitaji mbwembwe, yani ukiona sehemu nyeusi, nyekundu, unatakiwa ufunge hapo hapo live na neutral, sawa? Hii feni haina sehemu ya kufunga earth, lakini kuna mafeni fulani hivi yana sehemu ya kufunga earth. Ukiona feni ina option ya kufunga S, unaleta waya wa S utafunga, sawa? Kwa hiyo hii ya njano unayoiona, hii ya njano hii ni imetoka katika capacitor, sawa? Kwenye capacitor kuna waya nyingine nyeusi imekuja kwenye neutral. Manake hapa ikitoka inatoka kwenda chini katika mota, zinatoka nyekundu mbili, nyeusi inaenda moja, sawa? Kwa katika hii connector ambayo iko hapa hakuna option ya kuweka earth. Earth kama utaingiza S labda utakuja kufunga katika hii screw hii, hizi nati ambazo mimi nimefunga, labda utakuja kufunga hapa, lakini athara hakuna kama hautafunga earth hapa, kwa sababu S ipo kwa ajili endapo kama itatokea shoti isimtetemeshe mtu, lakini pangaboi liko juu linakushika linakutetemesha wewe saa ngapi? Eti haiwezi kukutetemesha. Kwa hiyo endapo utakutana na feni ambayo ina option ya kuweka earth, utavutia earth. Okay, tayari nimeshafunga hapa kamfuniko kangu, nimefanya connection.
Nadhani mtakuwa mmeelewa pale ni jinsi palipoungwa, lakini hakuna ugumu wowote kwa sababu sehemu ya live utaweka live, sehemu ya neutral utaweka neutral. Ile sehemu ya capacitor haushughuliki nayo, sio? Tumeelewana? Haushughuliki nayo, zenyewe zishajiunga zenyewe. Kwa pale unaachana napo. Sawa. Tayari feni yangu nimeshaiandaa hiyo hapo kama unavyoiona vizuri kabisa, connection zote ziko vizuri hapo. Unaona hapa na tight vizuri, screw yangu isije ikacheza cheza. Yaani kikubwa unatakiwa ni kwamba uwe makini feni inakuwa stable, na kipimo cha feni, unapopachika feni juu, kama unaweza ninginia wewe, ishikilie uninginie. Kama utaninginia wewe hautaanguka, maanake hiyo feni miaka buku haitaanguka. Lakini ukiona umeanguka wewe, anza kuangalia connection yako vizuri ya mbao pamoja na huku yako. Hii ni regulator, sawa? Kwa sababu hapa sisi hatuna 3 gang switch, manake tutatumia kuongeza na kupunguza spidi katika regulator. Switch hizi za njia mbili, 2 gang, manake haitahusika na masuala ya feni, sawa? Okay? Nikwambie tu ile waya ambayo nimeingiza hiyo nyekundu unaona pale chini, hiyo imetoka hapo imeenda moja kwa moja mpaka kwenye feni, nimeingiza mimi, sawa? Baada ya hapo kitu ambacho kinahitajika hapa ili regulator yetu ifungwe, kwa sababu katika regulator lazima ziwe waya mbili, yani switch wire pamoja na main. Tumeelewana? Main inapatikana wapi? Ebu nichekeche ubongo wenu wanafunzi wangu. Main inapatikana wapi? Moja, mbili, mama we, hamjui? Okay, umejua, nimekuona umejua. Okay, main inapopatikana inapatikana katika hii switch, kwa sababu katika hii switch kuna main nyekundu ile pale unayoiona, ile ndo main, ile ndo ina umeme. Hizi nyingine zote ni switch wire. Sawa. Na hapo unapoona hapa na hapo ni sehemu ambako utafunga waya yoyote, haijalishi main au switch wire. Ukifunga hapa sawa, ukifunga hapa chini sawa. Kwenye regulator haichagui eti ukifunga main juu labda itazingua kuwaka, no. Unachagua tu mwenyewe zile sehemu mbili, wapi ufunge main, wapi ufunge switch wire. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ndo nyekundu yetu hii hapa. Sawa, hiki ni kipande kingine cha waya ambacho regulator nimekwambia haiwezi kuwaka bila kuwa na waya mbili. Sawa. Kwa hapa siwezi nikaingiza kwa sababu hii waya ikipita hapa itapita loko sana. Kwa maana hiyo nitachukua nani kitu fulani hapa. Yes, na hisi nyundo itakuwa imefaa sana ili niweze kutindua kidogo hapa ili niweze kupitisha waya zangu zisionekane. Sawa? Okay, nagonga kidogo kwa sababu katika ile square box kuna sehemu ya kupitishia bomba. Kwa hiyo mimi nitatani kidogo tu zipite waya zangu mbili. Fundi kama fundi lazima uwe na vitu kama hivi unavyoviona. Lazima uwe na nyundo, tindo na vitu vyote vinavyohusika katika masuala mazima sana ya kupiga wiring. Fundi lazima uwe na full package ya vifaa. Okay? Kwa hiyo waya wangu hii hapa, hii ni switch wire. Sawa? Iliyotoka kwenye feni. Tumeelewana? Hii ni switch wire iliyotoka kwenye feni. Kwa hiyo naitoa hapo kwa sababu kwenye boxi haina faida yoyote kikao humu ndani. Kwa hiyo nimeitoa hiyo waya hapo ili mradi ije kusubiria main. Sawa, hii ni switch wire imeenda kwenye feni. Kuwa makini mwanafunzi wangu, nataka uelewe jamani, darasa hili please, nawaomba muelewe. Okay, hii kipande hiki kingine kitakuwa ndo main, sawa? Nitaingiza hapa, kitakuja kwenye switch. Kwa maana hiyo hii itaenda kuchukua umeme sehemu hii yoyote juu. Sawa? Tumeelewana? Ukishachukua umeme hapa, manake huku kutakuwa na main na switch wire. Tumeelewana? Baada ya hapa sasa nitaingiza regulator yangu hapo, sawa? Vizuri kabisa, hiyo hapo. Ushaona? Umeona mwanafunzi wangu? Yes, inatakiwa hiyo hivyo. Okay, nimeshagongea regulator yangu tayari. Sasa hapa nafanya connection. Hii ni nimekwambia Haijalishi ni kwenye terminal gani ufunge switch wire na terminal gani usifunge switch wire. Kwa hiyo nitafungua hapa, nimechagua tu mwenyewe. Kuna sehemu tu mbili hapo, mimi nitafunga hiyo ya kwanza. Hii waya ni ndefu, ngoja nipunguze. Sawa. Okay. Baada ya hapo nitafungua hapo vizuri, nitaipachika hiyo waya wangu, nitaikunja kidogo hivi. Sawa. Yes. Nikwambie tu kama bado haujasubscribe, subscribe darasa langu la umeme ya YouTube. Pia ni follow Instagram darasa la umeme, na pia kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni cheki na nipigie simu wakati wowote, saa yoyote, namba zangu hizo hapo chini. Kama una kazi, kama unataka ushauri kutoka kwangu, kama unahitaji chochote kinachohusiana na masuala ya umeme, ni cheki katika namba zangu hizo chini, tutafanya kazi pamoja popote ulipo, mimi nipo kwa ajili yenu. Sawa? Okay? Hapa tayari nimesha kibana hiki kiwaya changu. Nadhani picha haionekani vizuri, lakini mtaelewa tu hapo. Sawa. Sehemu ziko mbili, sehemu ya chini na ya kulia. Hapa juu utaweka waya yoyote ambao utachagua wewe kati ya main au switch wire. Sawa, imebaki hii main. Kwa hiyo main pia nitaipunguza, alafu nitakuja kuiunga hapa katika terminal moja ambayo imebakia. Sawa? Kuna watu wananipigia simu mpaka wananichekesha. Wananichekesha sana. Sema unajua binadamu tuko tofauti sana. Kuna mtu anaelewa vizuri sana alafu hebu ngoja nikae kimya bana. Lakini niwaambie tu wanafunzi wangu, mimi nipo kwa ajili yenu, sawa? Popote muda wowote nipigie simu, nitakuelekeza kibana hiki kiwaya ambacho hii itakuwa ni main, sawa? Nimekwambia utachagua mwenyewe uunge hapa au uunge hapa chini. Kama hii nilipounga mimi, una uwezo wa kuunga chini na hapa chini ukaweka hapo juu, haina shida. Tumeelewana? Okay, unakuja unavesha mfuniko wako hapo vizuri. Tumeelewana? Utachukua kile kidude cha kuongezea na kupunguzia spidi, utakipachika hapo katika tobo ambalo limebaki liko wazi hapo. Sawa? Yes, utachukua hiyo hapo, utapachika hapo. Ukishapachika hapo, manake regulator itakuwa ready kufanya kazi. Sawa? Na kingine tu nikwambie, baada ya hapa kazi haujamaliza, kwa sababu kuna ile nyekundu ambayo umeipeleka katika switch inahitajika uiunge katika main. Sawa? Okay, tutakuja hapa, utachukua hiyo nyekundu, umeshaona? Hii utaichuna, utaunga katika main, usiunge katika switch wire. Ukiunga katika switch wire maana yake haitafanya kazi regulator mpaka taa iwake. Sawa? Kwa hiyo utafungua hapa. Baada ya kufungua hapa, utachukua nyekundu yako ile utaiweka hapo. Maana yake no kipande, yes, mimi nishaiweka hapo. Utavesha kipande hapa, alafu utapeleka, utaenda kukopa kule. Nishawafundisheni jamani jinsi ya kukopa umeme katika 2 gang au 3 gang au 4 gang. Unakopa, tunatoa hapa unapeleka hapa. Kwa hiyo maana yake tumechukua umeme hapa tumeleta katika regulator yetu. Katika regulator imetoka switch wire imeenda kwenye feni. Sawa? Nikwambie tu wewe mwanafunzi wangu ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, nicheki katika namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote, saa yoyote. Na kama una kazi tunaweza tukafanya kazi pamoja ukihitaji. Popote ulipokuwa mimi naweza nikakufuata tukikubaliana. Okay, Instagram napatikana Darasa la Umeme, na kikubwa tu nakuomba usisahau kusubscribe darasa letu hili la umeme, kwa sababu vitu vizuri vingi vinakuja kwa ajili yenu. Nadhani mpaka feni imewaka. Okay, usisahau kusubscribe darasa hili la umeme, uwe wa kwanza kupata video zote ambazo Mwalimu Mtema na kuwekea. Asante sana.